Kajala na Harmonize wachafua hali ya hewa huko mtandaoni usiku wa jana, kila kona ya mtaa habari zote ni kuwahusu wao tu, kutokana na jambo ambalo limewapa watu wengi sana mshangao na kila mmoja kujiuliza kwamba je, ni kweli hawa watu wamefunga ndoa ama ni kitu gani ambacho tunakishuhudia? Jamani, mambo mengi alafu muda ni mchache, lakini unafahamu kitu kikishaonekana kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo hata katika kupitia hili wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho anakiona, huku wengi wakiendelea kutishia tu na kusema kwamba mtaachana kwa sababu vyote ambavyo mnavifanya wala si vigeni machoni petu. Wengi sana walio date na Harmonize tayari walishapitia hivyo vitu ama tayari walishavifanya hivyo vitu, lakini kwa sasa imebaki historia tu. Kwa hiyo hao watu wamekuwa wakiamini kwamba hata Kajala ipo siku atakufa kifo cha mende. Yaani kwa maana ya kwamba atapigwa tukio kiasi cha kwamba mpaka atajutia muda wake aliopoteza na mambo mengi sana aliyoyafanya juu ya Harmonize, ili mradi tu kulilinda penzi lao. Kwa kweli tumeona mambo mengi sana katika haya mahusiano na kubwa zaidi pete, lakini tumeona namna ambavyo Harmonize anaplay part kubwa sana katika kutuonyesha kwamba anampenda zaidi Kajala na pengine kuliko mahusiano yote ambayo alishawahi kuwa nayo. Mengi tumeyaona, mengi tumeyashuhudia, mengi tumeyasikia, lakini hili hapa ni kubwa kuliko. Je, amefunga ndoa kweli? Jamani, usiku wa jana Harmonize ameweza kuachia video ya Nitaubeba. Ni moja kati ya wimbo pendwa wa watu wengi sana ambao unapatikana katika zile nyimbo mbili ambazo aliziachia mapema kabisa. Of course zilikuwa ni audio, moja ni Ameloa, ya pili ni Nitaubeba. Nitaubeba ni wimbo ambao ulikuwa dedicated kwa girlfriend wake huyu ambaye ni Kajala, kwa sababu ameimba mambo mengi sana, mapito mengi sana, huku akidai kwamba kila kitu msalaba wake ataubeba. Yaani kwa Kajala tayari ameshajikamilisha kwa kila kitu, lolote litakalotokea ni watakufa wote. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni namna ambavyo Kajala amekubali kuplay party kama video vixen katika hii ngoma. Yaani namna fulani hivi ndio kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli. Watu wanasema la, si tulijua Kajala hautokubali kufanya hiko kitu, kumbe umeweza kufanya, basi nyinyi hamtofika mbali kwa sababu wewe si wa kwanza. Tumeona akina Wolper, tumeona akina nani, wengi sana, si kwa habari ya Harmonize tu bali hata wanawake ambao wanakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Diamond huwa anawatumia hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanaachika ama wanaachwa na mambo mengine kama hayo. Lakini wengine wanaamini kwamba hawa watu wako serious kwa sababu wimbo huu ni maalum kabisa kwa ajili ya Kajala. Kwa vyovyote vile isingeleta picha nzuri kama angetumika video queen mwingine ama angetumika video vixen mwingine, ikiwa huyo ambaye wimbo unamhusu yupo. Umeona. Kwa hiyo apart from manager ambayo yuko nayo Kajala, lakini vile vile ana cheo cha mpenzi, girlfriend ama mke. Kwa hiyo ameona ni vema aweze kufanya yeye hiki kitu ambacho watu hawakuwahi kuwaza kabisa, kwa sababu huu si wimbo wa kwanza Kajala kuimbiwa. Ameimbiwa nyimbo nyingi sana, mfano Mtaje, kuna ule wimbo wa Deka na nyingine nyingi ambazo Harmonize amezitumia kama kufikisha ujumbe kwake Kajala na mambo mengine kama hayo. Sambamba na hilo, ukiachana na comment za watu na kadhalika, kuna ujumbe ambao ameuambatanisha Harmonize katika hii video, na Kajala pia na yeye kuna ujumbe wake ambao ameuambatanisha katika hii video. Harmonize ameposti hiko kipande ambacho kinawaonyesha Harmonize yeye akiwa amevaa ama akiwa kwenye vazi la suti ya harusi, lakini Kajala akiwa kwenye vazi la shela, yani kama bibi harusi kabisa, na wamependeza kweli kweli, hakika wamependeza na wanavutia. Watu wanatamani kama ndio ingekuwa hivyo kweli, lakini hatuwezi kujua, pengine hizi ni baadhi ya picha tu ambazo zinapatikana katika hiyo albamu yao ya ndoa, kwa sababu huwezi kujua, pengine tayari wameshafunga. Unajua kuna vitu vingine si lazima uvione, lakini kwa mbwembwe alizokuwa nazo Harmonize, nafikiri ndoa yake hiyo siku hakuna mtu ambaye hatojua kama hawa watu wanafunga ndoa. Atatamani kila mmoja aweze kulishuhudia hilo tukio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hii si harusi kweli, ila tu ni namna ambavyo wamependa kufanya hivyo ili kuipendezesha video yao, lakini ndo hivyo wanatengeneza picha ya namna ambavyo harusi yao itakavyokuwa. Anyway, moja kwa moja ni kupeleke katika kitu ambacho amekiandika Harmonize kuhusiana na hili. Harmonize aliandika, "Oya, run, link on bio. I did this to someone I love you. It's your time now to sing this for someone you love. Just imagine how it's going to be. Hiyo siku yetu muhimu. Thanks a lot, love of my life, big boss wife Kajala, for making this happen. Just know that kila neno kama sio herufi katika huu wimbo linaelezea kiasi gani I love you. Inshallah Mungu atuongoze pamoja na wapendanao wote tufike hiyo siku." Kwa hiyo caption yake ameambatanisha namna ambavyo ama ameelezea namna ambavyo huu wimbo unamhusu yeye, kipenzi chake, bosi wake, lakini pia mke wake, kwa kukubali ama kwa kufanya ile jambo liweze kutokea. Lakini ndo hivyo anakuambia kwamba huu wimbo kama sio neno ama herufi katika huu wimbo linaelezea kiasi gani anampenda Kajala. Lakini ndo hivyo anakuambia Mwenyezi Mungu awaongoze yeye na huyo mke wake na wengine wote wapendanao waweze kuifikia hiyo siku ya harusi. Na ndipo nakutana na komenti na ndipo nakutana pia na posti ya Kajala akiuelezea huu wimbo akisema kwamba "I had to do this video because my homie sang it for me. I love you so much homie, you are the best thing I ever heard." Yani anamaanisha kwamba nimefanya hii video, yani amesema amekubali kuwa kwenye hii video kwa sababu huyu boyfriend wake, homie wake, amemwimbia yeye, akamwambia huku mwisho kwamba anampenda, lakini anamwambia ni kitu fulani hivi ambavyo hajawahi kukutana nacho ama hajawahi kuwa nacho katika maisha yake. Kwa hiyo Kajala leo hii amekubali kuwa video vixen kwenye hii video, na watu wengi sana wamekipenda hiki kitu, huku wengine wakisema kwamba mbona hata Mondi na Zari walishafanya hiko kitu, lakini leo hii kiko wapi? Mbona hata Mondi na Tanasha walishafanya ile gere, leo hii kiko wapi? Mbona hata Rayvanny na Paula walifanya wanaweweseka, leo hii kiko wapi? Mbona hata Faima na Rayvanny walifanya siri, leo hii kiko wapi? Kwa watu wameweka mifano mingi sana, hata Harmonize pia alishawahi kufanya wimbo na Wolper. Kwa hiyo naamini kabisa hakuna kitu kigeni na haya yote ni mapito tu. Huku wengine wakisema kwamba hao wote ambao mnawataja, kumbukeni kwamba hawakuwahi kuchumbiana ama kuveshana pete za uchumba. Lakini Harmonize asilimia kubwa ya process za awali tayari ameshazifanya, tayari ameshazimaliza. Kwa hiyo hata ukiyatazama tu mahusiano yao ni namna fulani yako serious, ni tofauti na ni kosa la jinai kuyalinganisha na mahusiano mengine. Jamani, yani kabisa kabisa watu wanasema hivyo. Kwa hiyo huko mtandaoni kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri. Lakini mara tu baada ya Kajala kusema kwamba amefanya hii video kwa sababu mpenzi wake amemwimbia yeye, ndipo Harmonize akaja akamjibu Kajala akasema, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamee and you are ready to take me back. Nimekuwa mtu mpya, yes. I feel brand new, naiona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Almost 6 months, haijapita masaa 5 kabla hatujaonana, haijapita 30 minutes hatujaongea kwa simu. Nikisema hatugombani nitakuwa mwongo, maana mapenzi bila kununiana nuniana, kudekeana hayanogi, especially you and I. Tunaongea almost kila kitu, utani, ujinga, umbea, ushenzi. Just know that you mean everything to me. And yes, I did this for you. I did this for some I did this for you. I did this for someone I love. I did this kwa wanaopendana wote. Thanks for everything you done to me. Bro, I love you. This one is another memory kuwaonyesha mapacha baadaye. How we love each other. Nitaubeba.
Kwa hiyo ameandika hivi ama ame comment kwa Kajala hivyo, ujumbe mrefu kweli kweli, ujumbe wenye maana kubwa kweli kweli. Anyway, wengine wanasema kwamba hayo yote tayari tumeshayaona kwa watu wengi sana, wengine wanasema imependeza, wengine wanasema mmeua. Sasa wewe pata muda wa kuipitia hii video, then uniambie ni kitu gani kimekufurahisha hapo. Je, unafikiria kwamba watu wanaweza wakaanguka siku moja? Kwa sababu wote ambao tayari walishafanya hivi vitu sasa hivi imebaki historia tu, hakuna hata watu ambao wametoboa kwa pamoja. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia Hot Chamber. Mary Joseph.